Adhabu itakuwa inazidi, maana lengo wewe uishi kwenye adhabu, utowekwa kila siku mpaka kitu ukakizoea. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, laisa fil qur'ani ala ahli nnari ayatan, kwenye Qur'ani hamna aya ambayo inawahusu au inawagusa watu wa motoni, hiya ashaddu min hadhihi alaya, iliyokuwa kali kwao kuliko aya hii. Allah atuhifadhi, atuokoe sisi tusiwe katika hao. Lakini anasema watu wa motoni hapa duniani hawaelewi yaliyoko na ndio maana wanayakufuru, lakini hakuna aya mbaya inayotisha kali kwao kuliko aya hii. Lakini ndo watu wenyewe kwa sasa kila kitu wana ignore, hawataki kukubali. Wanasema wanawachuoni, laisa fil qur'ani ala ahli nnari, kwenye Qur'ani hakuna kitu kibaya kinachowagusa watu wa motoni, hiya ashaddu, kilichokuwa kibaya mno, min hadhihi alaya, kuliko aya hii. Hii aya kali, maana wewe cheza, kosea, dharau, ukiingia kile mnachosema kwenye 18 hapo tena huchomoki. Na hapo ukeshakaa, kuna kitu kitakuwa kinatakiwa kiongezeke kila siku, ubadilishiwe yale maumivu yasije yakakupungua au ukayazoea. Kwa hiyo ni kitu kinachotisha kwa mwenye kujali. Lakini kullama staghathu binaw'in min aladhabi, ubaya wenyewe uko hapa. Kullama staghathu, alghauthu ni uokozi, kama sisi tunavyo vikosi vya rescue, zimamoto na uokozi, si ndio? Ndio panapo ajali wanafika, wanasevu maisha, wanasevu mali. Kwa hiyo na watu wa huko watataka sevia, wakwenda kumsevu. Sasa kila wakiomba huo msaada waokolewe, kulama staghathu, kila wakitaka msaada, binauin min aladhabi, kwa ajili ya aina moja ya adhabu iliyowachosha, kwamba hii mbaya kali imetosha, si watataka msaada, ughithu biashaddi minhu, watabadilishiwa hiyo, lakini kwa kupewa mbaya zaidi kuliko hiyo. Sasa maisha gani haya? Yaani unapigwa adhabu mpaka inakuchosha, unasema imetosha, Mola wangu. Atakubadilishia, lakini akikubadilishia anakupa mbaya zaidi, kali zaidi kuliko iliyoondoka. Ndo maana yake falan nazidakum, hapa hatuwazidishi chochote ila adhaba, isipokuwa adhabu ndo itakuwa inazidi. Na Allah ana uwezo, haishiwi na design. Binadamu tangu ulipoanza ulimwengu wa binadamu, umbo letu ndo hili hili, kichwa kina macho mawili, pua, mdomo, lakini wallahi kila mtu na sura yake. Hata ukisikia wamefanana wale kama Machina, wanao watu wanaoweza kuwatofautisha. Kwenye alama za vidole hizi zinatumika mpaka kimataifa, utambulisho wa mtu. Hizi kila mtu ana zake, na Allah haimuishii design ya kudesign hizi, kila anayezaliwa ana zake. Kwenye mboni za macho kuna hivyo vitu sijui vya DNA na nini, kwa hiyo na vitu vingine hivyo, kubuni adhabu mbaya zaidi kuliko hii, yeye haishiwi na design ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wewe lalamika, lia, omba msaada, ukisikilizwa, ikiondolewa hiyo inakuja bomba zaidi kuliko hiyo. Utasema afadhali ya jana kuliko ya leo. Walamma dhakara taala ahwala alashqiyai ahlu nari, na baada ya Allah kututajia hali zitakazowakumba watu waovu, aadhana Allahu minhum, watu wa motoni. Dhakara baadaha ahwala suadai labrari, baada ya aya hizo za watu wabaya, zinazofuata ni aya zinazozungumzia hali za watu wema, watu wema waliofanya vizuri, waliofaulu mtihani, wamepatia maisha yao ya utumishi. Faqala, Allah akasema, Inna lilmuttaqina mafaza. Taqwa Allahi ni tabia ya mtu kutengeneza utaratibu wa kurudi kwa Mola wake salama. Unajitengenezea kinga, unajiweka kwenye safe side, ndo taqwa Allah. Lolote ambalo unajua hili litanihatarishia future yangu, unajiepusha nalo, na lolote lile utakalojua kwamba hili lina faida na maisha yangu, unachangamkia tenda. Maana kudharau lenye faida ni kosa pia. Ushaambiwa hili la kheri, ukalidharau ukaliacha. We mjinga kiasi gani unaambiwa hii jambo ni dili? Mbona dili ya dunia unaoifahamu udharau hata shilingi 10 unachangamkia. Sasa kudharau jambo la kheri ni kosa pia, au kudharau la shari ukaona halina tatizo ukafanya ni kosa. Lile ulioambiwa fanya ukaacha, umekosea, na ulioambiwa hili acha, we ukafanya, umekosea. Sasa muttaqin ni watu wacha Mungu, na kucha maana yake ni kuchelea au kuogopa au kujikinga. Kumcha Mungu ni kuishi maisha ambayo kwa kiasi ya uwezo wako wa ufahamu, wewe ukiondoka hapa urudi kwake salama, urudi kwake hajakukasirikia, ndo ucha Mungu. Sio unaishi mwenyewe unavyotaka au unawaiga unaopenda kuwaiga hali ya kuwa hawajapatia. Inna lilmuttaqina, hakika kwa wale waliomcha Mungu, walioishi maisha ya kufuata na kuheshimu utaratibu, mafaza, kwa ajili yao pana mafanikio makubwa. Yani tumewaandalia vitu vya mafanikio, watakaofuata utaratibu wa Mola wao wamefanikiwa. Allahumma ja'alna minhum. Inna lilmu'minina alabrari, hakika pameandaliwa kwa waumini wenye kutenda wema, alladhina ata'u rabbahum fi dunya, ambao wamemtii Mola wao hapa duniani. Walichoambiwa fanya wamefanya, walichoambiwa hiki wacha wamewacha, wamefata utaratibu. Kwa ajili ya watu kama hawa, maudhiu dhafrin, wana nafasi nzuri ya ushindi na mafanikio. Wa fauzin, watapata mafanikio. Alfauz ni mafanikio, bijannati naim, mafanikio pekee makubwa. Hakuna mafanikio baada ya hayo, ni kupata fursa ya kuingia peponi. Mwambie mja wangu, umefanya vizuri, umefaulu mtihani wako, unastahiki kutunzwa peponi. Tena huko ndo kwenye neema, maisha ya neema mbalimbali. Lakini mafanikio makubwa ni kule wakati huo wa hisabu na malipo kwenye mchujo, wewe ukawa umefaulu kuwa ni katika watu wa kheri. Wa khalasin min adhabi ljahim, na waliojitahidi kumcha Mungu wanasalimika na adhabu ya kwenda kwenye moto wa jahim. Waliojitahidi kufata utaratibu wa dini wakamcha Mola wao wana mafanikio. Hawa ndo watakaokuwa na maisha. Hapa hakuna maisha, tunasumbuana tu. Maisha unastarehe miaka 5, miaka 50 unateseka, unasumbuka. Yaani unapokuwa mtoto hata hujajua starehe, hujamiliki mali, hujaoa, hujafanyaje, na utakapooa pengine bado msingi wako wa kipato haujawa mzuri, unahangaika kutafuta. Mungu kakukadiria kupata, ukishaingia ule mshiko mkononi, miaka michache tu unastarehe, mara una sukari, una chumvi, una presha, una hivi, mkate mguu, daktari akuwekee miko. Na mwingine anaingia kwenye mitihani mingine, akamatwa mwizi, wizi wa kuaminiwa na hivi na hivi, jela. Maisha ya dunia hayana urafiki na mtu wala hayana raha ya kuendelea. Na ndio maana hata mtu akiwa mheshimiwa kwa udhaifu wake, basi huwa hakosi mganga, lazima atafute mganga, anamtegemea kweli kweli mganga wake. Unaona sasa maisha gani haya? Hata huyu mwenye pawa naye hajiamini.
Kwa hiyo dunia haina maisha mazuri, kwa sababu hapa ni mahala pa kutafuta. Sasa tumia wakati wako huu, nguvu zako zote, utafute mafanikio, ukaishi maisha mazuri yaliyokuwa hayana bughudha yoyote huko mbele na hayana mwisho. Inna lilmuttaqina mafaza, yani inna lilmu'minina alabrari, hakika hapana kwa ajili ya waumini watenda mema, alladhina ata'u rabbahum fi dunya, ambao walimtii Mola wao mlezi hapa duniani, maudhi'u dhafrin wa fawzin binajatin min aljahim, watapata mahala au nafasi ya ushindi na mafanikio, wataokoka na moto wa jahim, wacha Mungu wao. Wa khalasin min adhabi aljahim, watasalimika na adhabu ya jahim. Thumma fassara hadha alfawzi faqala, halafu Allah akayatafsiri hayo mafanikio akasema hadaiqa wa anaba. Kuna balagha kubwa imetumika ya uwasilishaji. Generally Allah kataja watu wataingia peponi, halafu akachanganua hivyo vinavyopatikanwa peponi ni vile ambavyo wale wanaojua maisha hapa duniani wakitajiwa watakuwa wanafahamu, maana Allah huzungumza kwa mifano ya vitu tunavyovielewa, ingawaje hakuna kitu katika kitu cha duniani kinachofanana na cha peponi zaidi ya jina, lakini hilo hilo jina ya kitu unachokielewa wewe itakusaidia kidogo kufahamu nini anakusudia. Hadaiqa wa anaba. Hadaiq ni jamu ya neno hadiqa. Hadiqa ni shamba, bustani, bimaana watamilikishwa ardhi. Hapa tunagombana kwa viwanja cha futi 30 kwa 40, tunafikishana mahakamani, kauziwa mtu watu wawili kiwanja kimoja. Hasa huko mtu anaambiwa mwenye kima cha chini ardhi yake ni kama hii dunia nzima, na imeboreshwa mara 10. Hii ni mali ya mtu mmoja, na Allah ni mkwasi. Kama tungelikuwa wema sote binadamu wa mwanzo mpaka wa mwisho, na majini wote wa mwanzo mpaka wa mwisho, ana nafasi ya kila mmoja kumpa kama hiyo, na hafilisiki. Ardhi hii ni yako. Katika watu wanaojua maisha hapa duniani ni kumiliki land, ardhi. Ana pande lake huko la eka 1000, na mwingine ana uwezo kalipiga fence lote ndani humo anafanya vitu vyake. Mjini ana mijengo yake, na huko kwenye shamba lake kaweka kibanda hivi cha ghorofa mbili, mwenyewe anaenda kupumzika siku anapojisikia akakae. Raha iliyoje! Anatoka na familia yake kabisa. Siku hizi za weekend tunaenda zetu Kitogani, sawa. Kwa hiyo watu watamilikishwa ardhi, hii ni yako. Neema iliyoje! Na ardhi ndo mpango mzima katika maisha ya mtu. Kwa hiyo ni ardhi yanamilikishwa na haiko kama jangwa wala sio uwanda. Wa anaba, kataja aina katika aina za mazao, itakuwa kuna miti kama mizabibu. Kataja hapa zabibu, lakini hiyo ardhi unayopewa sio jangwa, sio uwanda, ina mazao tele. Basatina nadhiratan, watapewa mashamba yaliyostawi. Fiha min jamii lashjari, kwenye mashamba hayo muna miti yote, aina zote za miti. Wal azhari, na maua maua tu ya kuvutia. Na kuna miti ya maslahi hapa duniani, kuna miti watu wanapata mbao, kuna miti ya matunda, kuna miti pengine ni dawa, kuna miti ya aina matumizi mbalimbali. Lakini pia kwenye ardhi yake mtu anaweza akasema hapa hili ni sehemu ya bustani, Utapanda maua tu, rahati lail yametoweka. Naona siku hizi watu hata hawapandi sana, watu wa zamani ndo walikuwa wana enjoy. Kuna maua yanaitwa rahatul lail, hayo unaweza ukayapanda mashariki ya nyumba na magharibi ya nyumba, kaskazini na kusini.